That when I was out there, when we were on the flight towards Dubai from Tokyo, I was seeing this. On the flight from Tokyo to Dubai, in the dream, I was seeing this. I was telling my people, oh, I have seen myself arrive there. I've seen the way they have gathered there. And so I'm going to receive the flowers in the name of Jesus. If you give me a moment, I know the doctors are here and the cripples who walked are here. Yes, tremendous, tremendous situation. Yes, the cripples that have walked, my Lord. This one from Gatundu South.
Yes, my father.
Yeah, this is Salome Wanjiku, the one who just walked about 2 weeks ago.
Yes, my father.
Yeah, yes. Salome, come, my daughter. This was a total cerebral. Wewe ndio kuja mbele, wewe ndio kuja mbele akufuate.
That is Isaiah Juma.
Mnagonga Isaiah Juma, my Lord. This is the new. Soda yake iko wapi?
Isaiah Njuguna.
Mpeane soda yake.
Also registered with persons with disability. The card is here.
Yes. Yes. With persons with disability. Utatembea. Usiangushe soda. Mama yake yuko wapi? Saidia. Acha tembea tu peke yake. My Lord. Yes. What the Lord is doing in this land. Yes. Ngoja na maua kidogo. Yes.
This is the card, my father, for persons with disability.
With persons with disability. This is for National Council for Persons with Disability.
The council, my father, the National Council for Persons with Disability.
This is jina lake ni nani? Ya, mwacha atembee, mwacha atembee, tokeni kwa barabara tembee.
For Hosea Isaiah Njuguna.
Yes. Wacha tafute jina kwanza. Hosea Isaiah Njuguna.
Isaiah Njuguna.
Yes, akaamuka, my Lord. When all the doctors, all, just a moment. Yeah, we're going to celebrate now. Just give me a moment. We're going to celebrate. Don't worry about that. Oh, this is National Council for Persons Living with Disability. This is serious stuff. Yes, mwambie asimame juu. Yes. So I give it to you. Yes, another case.
My father, this is Josephine Wanjiku.
Yes.
She was total, total blind for 5 years.
Yes. Soda yake, soda yake. Yes.
But now in Menengai 8, she can now see.
Yeah. Yeah, yes. So Wanjiku, yes. Wanjiku was totally blind for 5 years, Menengai 8. The recent meeting in Nakuru.
Yes, my father.
Jina yako ni nani?
Josephine Wanjiku.
Yes, wewe unatoka wapi?
Juja Farm.
Juja Farm. Unasema, hebu nifuate kidogo. Eh? Si unaniona vizuri? Yeah.
Nakuona vizuri.
Na ulikuwa kipofu kabisa kabisa kabisa.
Hii jicho moja na hii ingine ikaenda ikipotea kidogo.
Eh. Alafu
Nimeona saa hii.
ilikuwa kipofu ama ulikuwa unaona?
Ni kipofu kabisa.
But this is area. Nani alikuleta kwa mkutano?
Pasta wangu
Ni nani?
anaitwa, bibi yake anaitwa Faith. Faith yako wapi?
Okay. Faith ako wapi? Paya mtoto soda, ilikuwa naye pale akitembea tembea, upeane soda. Yes. Alafu nini ilitendeka? Oh, you're my daughter, you're the one who brought her.
Yes, please, my fathers.
Yes.
Josephine Wanjiku was totally blind, my lords and my fathers.
Yes.
And at the meeting of the Lord in Menengai 8, when you prayed just a short prayer, my lords, she and commanded the
Yeah. Yes, and commanded the cripple to get up, and it was live on TV, K24. And then I said, even the blind, by the power of the blood of Jesus, now get up. I mean, you can see the cripples get up and walk, the deaf. Ndio mambo yakatendeka.
Mambo yakatendeka huko Menengai 8.
Vipi? Yes, kwako ilitendeka vipi? Ulijua ilifanya ukaona? Ilikuwa vipi ukaona?
Hebu nitafutie mtu kuongea ki mimi naongeanga Kimeru, sikiangi.
Kimeru, Kimeru. Oh, okay. Yes, that's very powerful. Kimeru. Lakini ilifunguka macho.
Macho ilifunguka kabisa.
Yeah, kabisa kabisa. And I remember this one when I took the white cane for the blind from him.
Nikaona.
Moses Njunge, my father, totally blind.
He's still seeing well.
The card is here.
And I think the clips are there when I was taking away the white cane from him. Yes. This is a wonder here.
He is also registered.
The senior most leadership of Runda is here today. And let us clap to the Lord for them. And today they have seen what Lord is doing in this country. Yes, this is tremendous. Unasema ukaona. Ukaona.
Nikaona kila kitu.
Kila. So, yes. Mungu ni mwema sana.
Ni mwema. Mungu anabii.
Ukaona mpaka leo unaona, bado unaona.
Naona kila kitu.
Unaona. Unatoka Meru ama wapi?
Nikatoka Meru.
Meru no.
Igembe North.
Kiembe?
Igembe North.
Oh, Igembe North.
Nikakuja huko Juja tembelea sister yangu.
Eh. Eh.
Hiyo ni kazini yangu akaniambia tuende hiyo kanisa. Naona kazini yangu alikuanga na sister yangu hapo pamoja.
Eh, eh.
Akaniambia tuende huko kwa kanisa.
Eh. Eh.
Tukaenda tukakaakaa wiki 4.
Eh.
Akaniambia tutaenda Menengai 8.
Eh.
Nikamwambia ndio tutaenda, nikamwambia huyo mama.
Na saizi uko tu kipofu kabisa.
Hata hii mbiza yangu iko hapa na ndawa ile nilitumia huko kwa Kikuyu. Nilitumwa huko Kikuyu, nikatoka Meru nikakuja huko Kikuyu.
Thank you so much. Thank you.
Nikapelekwa hospitali.
Because we have guests here, I will be very brief. My son, I still remember very well, live on TV when I was taking the white cane from you, when the Lord opened your eyes. Are you able to see me?
Nakuona sawa sawa.
Unaniona sawa sawa? Ukiweka kwa mdomo tutasikia. Oh, yes. So, thank you very much. Thank you indeed. We're going to celebrate now very seriously. Unaniona sawa sawa? Unaitwa nani? Moses Njunga.
Moses Junior ni mimi.
Ulitoka wapi?
Nimetoka pande za Kikuyu, lakini wakati nilipopata kuona ni wakati tulikuwa mkutano huko Menengai 8.
Eh. Yeah.
Ulipofika tu na kuomba kusema amen, nikaona mwangaza umenishukia. Nilikuwa natamani sana kukuona kabisa, lakini wakati ulipofika ukaanza kuomba kusema amen, mwangaza ikashuka ikaniangazia mahali pale, nikakuona tu.
Okay. That's very powerful. That's very powerful because normally they see light first. Yes, thank you, sir. Thank you, thank you, thank you. Thank you. We're going to celebrate. We're going to celebrate in short time. We're going to celebrate very seriously right now. Yeah, because normally when the eyes open, the doctors tell us they suffer what we call photophobia. The first thing is that the eyes cannot stand light. First of all, it's overwhelming and some of them fall down. Cannot stand light. And then after that, they will start to discern also. Yes, to discern now light. Remember the story of Cynthia Wanjiku, right? When she says, naona watu wengine, some people have big things on their heads and some people have small things. The ones with big things, I found that they are ladies. Yeah, kumbe she was seeing the hair. Tremendous, right?
He's registered with Persons with Disability, the Council, National Council of Persons with Disability also.
Oh, you, oh.
The Lord has gone for those registered with persons with disability in Kenya.
Yes, you are.
All of them.
Cynthia, thank you so much. So we're going to celebrate now very powerfully here. Yeah, because I know there are other cases you brought here.
Yes, my father, these are the mighty cases and full with documentation, my father.
Oh, thank you very much. So you want to keep this very well because we are going to celebrate in a moment once I've finished with the leaders here. I like the way you have looked far away. Yes, but it's good to come here, my daughter. I was waiting to meet you people. Hallelujah. Jesus loves you and you love him, right? Yes, yes. So I'm going to receive. Can I receive your flowers first? Oh, what an awesome thing to receive awesome flowers. Huh? Nice clothes. Nice, nice clothes. Oh, sorry. Nice clothes, eh? Yes, yes. That is serious. That is big. Huh? What you people have done is big. Are you going to agree with me or not? Sorry? It is big. Yeah, thank you so much for coming. Thank you for taking time to do this. I bless you in the mighty name of Jesus. Right? Thank you. Yes.
Sana na Mungu katika taifa la Kenya.
Yes, talk to me. Umenikaribisha sana katika taifa la Kenya.
Karibu sana,
Hata mimi nimefurahi sana kuja taifa la Kenya.
karibu sana,
Kuwatumikia, kuwatumikia. Yes, I have come to serve you. Yes, kuwatumikia.
karibu sana.
Nyinyi nyote ni wa wapi?
Mimi ni
Yes, chukua.
Pastor Rose Manuele from Narok, Kuruseria region, and DAB Paul Kirapash.
That is very powerful. Nyinyi wote ni wa Narok? Wow, ona sasa leo tumekutana macho kwa macho.
Karibu sana.
Hao ni wajane wa Mungu. Yes.
Alafu mimi pia ni tunda la Mungu wako ambaye nilitembelewa katika Menengai 8. Sikuwa naweza kutembea kwa hiyo muda, lakini wakati ulikuwa nikifuatilia K24 nilikuwa na crutches, nilikuwa nyumbani. Sasa nilikuwa nafuatilia K24. Sasa wakati uliingia kwa uwanja, wakati ulianza kuomba, ukasema tushiriki, wale ambao wako nyumbani washiriki hii. Sasa nilikuwa nashiriki, nilikuwa nainua mkono wangu nikiwa kwa kitanda. Sasa wakati ulimaliza kuomba, nikasikia kitu kama safa imeteremka mpaka huko chini.
Yes.
Alafu jasho mingi sana. Alafu nikaamuka, nikaambia kijana ambaye nilikuwa naye nyumbani, naona Mungu wangu amenitembelea, nikaanza kutembea.
That's very serious.
Sasa nilipoweza kutembea, saa hizo nikatafuta pikipiki, nikachukua, nikakuja mpaka mahali lami iko, nikaingia gari, nikakuja mpaka mkutano. Sasa nilipofika katika mkutano wa Bwana, nikakaa hapo, nilikuwa tu nimeshika hiyo crutches, nikapelekea madaktari, sasa sikuwa nataka tena kubebana.
So hata leo unatembea vyema?
Sasa natembea sana.
Tembea tu. That is very Sasa hao ni wajane wa Narok.
Wajane wa Narok.
Wajane wa Narok. Yes, I receive you in the mighty name of Jesus. Yes, thank you so much wajane wa Narok. Tumeongoja sana mkakuja finally. Bwana wabariki sana, walinde kabisa. Yes.